Karibu Tuzo Online.
Agent wake hatompeleka Ulaya tena kwa mara nyingine, tutakuwa tunatumia rasilimali zetu vibaya. Kwa hiyo ulikuwa unaona upande wa Azam walikuwa wachezaji kama hawa wanacheza vizuri, bonge la goli kutoka kwa Kola, lakini pia ukija kwa upande wa Simba, Sako, mchezaji ambaye anaanza kuprove sasa ile tuzo ya mchezaji bora ligi kuu Senegal ambayo alipata msimu uliopita akiwa na Teungueth, ambayo ilikuwa ni aliisaidia kubeba ubingwa wa kwanza wa Senegal akiwa na Teungueth na akaisaidia kuipeleka Teungueth kucheza katika mashindano ya kimataifa. Msimu huo akatoa assist 6, akafunga magoli 6, akawa mchezaji bora wa ligi kuu Senegal. Nadhani ndio kitu ambacho kilivutia mabosi wa Simba kuweza kumscout na kumsajili. Angalau katika mechi ya leo ameweza kuonesha kitu. Lakini kitu ambacho kimenivutia Edgar ni namna ambavyo Pablo ameweza kugundua, yani mawazo ambayo nilikuwa nawaza naye Pablo akawa anawaza kwamba nafasi ya namba 10 ilikuwa inamsumbua Larry Bwalya leo. Alikuwa anazubaisha mashambulizi, alikuwa sehemu za ambazo hakuna lazima kushoot, alikuwa na shoot. Hakuwa playmaker, hakuwa mlishi mzuri, hakuwa analisha.
Labda hapo hapo mimi naye tulikuwa tuna mjadala mkubwa sana. Nafasi ipi bora ya Larry kucheza?
Sasa kabla sijaja hapo,
Maki mimi namuona ni mzuri akitokea mbali zaidi na goli, kwa sababu sio creative mzuri. Sa touch zake wakati mwingine zina matatizo.
Anapoza mashambulizi.
Ana wakati mwingine anapooza mashambulizi. Ni bora acheze atokee chini zaidi, kwa maana ni pasa mzuri kwa of course square pass, hata zile pass kwamba apige pasi umbali mrefu katika build up ya mashambulizi ya Simba kwenda katika eneo la opponent.
Sasa kitu ambacho kipindi cha pili sasa Pablo akaweza kugundua kwamba kwenye eneo la namba 10 nakosa creativity, akamleta Pape Ousmane acheze katika ile eneo kutoka pembeni. And of course pasi ya Dennis Kibu, Pape ameweza kuingia, ameenda amescore.
Imemkuta akiwa yes.
Na mjadala wa Priska, mjadala wa ni eneo gani ambalo Larry Bwalya anapaswa kucheza, nimeona Kibwana ajaribu kusisitiza kwamba angependa kumuona akicheza kama deep line playmaker, sio kama namba 8.
Yes, acheze namba 8.
Lakini
Awe na cover ya mtu ambaye anaweza akanyang'anya mipira. Sawa? Kumwachia huru akawa anachezesha timu kutokea katika umbali kidogo mrefu. Kwa maana awe kama central midfielder, sio namba 10. Kwa sababu hana sifa za kucheza kama namba 10.
Kuna sehemu mbili nawaza ambazo kwa Larry Bwalya zinaweza zikawa nzuri. Edgar, tulizungumzia deep line playmaker kwa maana ya kiungo ambaye anacheza katikati ya viungo wenzake na mabeki kama ambavyo alikuwa anacheza Pirlo. Unacheza katikati, yani unachukua mpira kutoka kwa mabeki unasambaza kwa viungo katikati ama unapiga long balls. Lakini mfumo huo kwenye soka la kisasa sasa hivi hakuna hao viungo akina Pirlo tena ambao wanacheza katikati ya viungo na mabeki, wameondoka. Sasa hivi ni either ni kiungo wa kushoto, kiungo wa kulia au viungo wawili wa katikati, kwa maana ya 4-3-3. 4-3-3 kwa maana katikati atacheza Mkude, upande wa pili atacheza labda yeyote Kanute, huu upande wa kushoto sasa atacheza Larry Bwalya, kama ambavyo kuna wakati Paul Pogba alikuwa anacheza Juventus akiwa anatoka kama kiungo wa pembeni. Kwa eneo ambalo nadhani kwa Larry linaweza likamfaa zaidi ni mfumo wa 4-3-3, 4-3-3 ambayo katika wale viungo watatu wale ambao wanacheza wide, yeye awe anatokea mbavu ya kushoto. Faida yake ataweza ana switch kwa mipira mirefu, anaweza akafanya covering support kwa beki namba 3, lakini kwenye mfumo wa kiungo namba 10 au kiungo namba 8 double pivot, bado simuoni Edgar kwenye double pivot, kwa sababu soka la kisasa sasa hivi makocha wengi wanapenda viungo wawili katikati ambao it's either wana defend na kuattack, lakini si tu wewe ni offensive, yani unaweza kucheza tu pass uwe kiungo namba 8. Soka la sasa kiungo namba 8 lazima uwe unaweza kuhold na kuweza kudefend na kucheza offensive.
Sawa, nilikuambia mwanzo kwamba muda si mrefu tutaungana na mwenzetu ambaye kwa ufupi tu atatueleza, na baada ya hapo tutaendelea kutazama mchezo wenyewe. Nasibu yuko tayari. Habari za uwanja wa Taifa, Nasib, tuambie.
Kishamba hapa Benjamin Mkapa leo, Saido Kanouté anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga bao mwaka 2022 katika ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya jana Khalid Aucho kuwa mfungaji wa bao la mwisho La mwaka 2021 katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu wa mwaka 2021-22. Simba Sports Club wanaibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao kipindi cha kwanza ulikuwa mgumu hasa kwa timu zote mbili, Simba wakisaka bao la kuongoza na Azam pia wakisaka bao la kuongoza kabla ya Saido Kanouté pamoja na Sakho kuwapatia mabao mawili ya mfululizo kabla ya Azam FC kuja kusawazisha na hivyo kupelekea mchezo huu kumalizika kwa mabao 2-1. Kwa kile ambacho wamekizungumza walimu wa timu zote mbili kwenye zile dakika 90 ambazo kila mmoja ameziona, basi tutakwenda kukisikia kesho kwenye platform zetu nyingine. Tuna Sports Roundup saa 7 kamili mchana kesho, lakini pia na kwenye mitandao yetu ya kijamii ile ya Clouds FM na Clouds TV kwenye Instagram. Mimi kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa siku hii ya leo, nikiwa pia najiandaa kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo kesho yanataraji kuanza kwa mchezo wa Namungo ambao wanakipiga dhidi ya Meli 4 pale katika dimba la Amani visiwani Zanzibar.
Asante Nasib, tunakushukuru sana. Kesho kwenye Roundup makocha amezungumza nini baada ya mchezo huu, utapata nafasi ya kuweza kuwasikia, lakini kwa hilo linatosha. Sisi tunaweza kuendelea na kutazama kile ambacho tumekishuhudia kwenye runinga, lakini zaidi ni namna ambavyo matokeo yenyewe yamekuwa na timu zote kuperform. Ediga, nini shida Azam? Ni kweli ni timu ambayo ina wachezaji wa kawaida sana ama wanaumizwa na kuwakosa baadhi ya nyota wao muhimu ambao leo tunawashuhudia wakiwa nje kwa majeraha, akiwemo Idi Nado pamoja na mshambuliaji wao yule Prince Dube. Asante kwa kunikumbusha.
Never Tigere pia yupo na timu ya taifa.
Never Tigere pia ni kweli.
Sioni kama ni excuse sana kwa sababu bado ukiangalia walikuwa na kikosi cha kuweza kushindana. First half approach yao mwalimu alifanya homework yao vizuri, homework yake vizuri kabisa kwamba tuhakikishe kwamba tunawazuia Simba, tunaziba mashimo ambayo Simba wangeweza kutumia nafasi ya kupita, kwa sababu bahati nzuri Simba wana options mbili za kuweza kumdhuru timu pinzani. Wanaweza kutumia eneo la katikati au wakatumia pembeni, kwa sababu wana Kapombe, wana Shabalala ambao ni wazuri sana kwenye transition ya kushambulia. Lakini nilipenda namna ambavyo Sebo Amoa pamoja na Wanyama wanacheza pale nyuma, lakini vivyo hivyo katika eneo la midfield walicheza vizuri sana. Dumayo Muda pamoja na kina Katema, Ismail Aziz pia. Kwa first half approach ya mwalimu ilikwenda sawia kabisa. Second half naamini mwalimu alichokifanya Franco ni kutwist kidogo, kwamba alimwona Sakho angekuwa threat sana, angekuwa hatari sana akicheza katikati, akitokea katikati zaidi, kwa sababu ana speed, ni mbunifu, lakini pia ni mzuri katika 1v1, yani ana uwezo, footwork yake ni nzuri, anaweza akapunguza au akapiga chenga mchezaji mmoja, wawili mpaka watatu na kufungua spaces kwa wachezaji wengine kuingia katika maeneo ya Azam. Nafikiri iliwasaidia Simba. Ukiacha goli alofunga Kanouté ambaye alikwenda moja kati ya magoli mazuri sana akipiga free header, lakini ukiangalia faida ya kumfanya Sakho akacheza katikati ni goli la pili alofunga yeye mwenyewe. Pasi ya Kibu, yeye alikuwa ameshakimbia, alikuwa anakimbia katikati ya Daniel Amoah pamoja na Sebo na akaweza kufunga goli la pili.
Sebo.
Hii ilifanya Simba kubadilika kiuchezaji na hasa katika namna ya kucreate mashambulizi. Tatizo la Simba lipo hapo, na hapo ndo maana tukawa na ule mjadala kwamba nafasi ipi ni bora ya mtu kama Larry Bwalya ya kucheza. Bahati nzuri Priva akaelezea kwa upande wake. Tunasema hivyo kwa sababu Simba ya msimu uliopita na msimu huu kuna utofauti. Na utofauti upo katika kumpata mtu ambaye atarahisisha mipango ya timu kwenye kutengeneza nafasi za kufunga.
Yeah.
Alikuwepo Chama, ndio alikuwa ni kama brain ya timu, na hivi sasa majukumu yao yakakabidhiwa Rally Bwalya, ambaye kimsingi ukimwangalia kwa mechi zote ambazo ameanza akicheza kama namba 10, anashindwa kuwa na hiyo character ya kuifanya timu ika create spaces, ya kufanya timu ikanyumbulika kiuchezaji na kuwafanya opponent wakawa katika wakati mgumu katika namna ambavyo Simba watakuwa na wanatengeneza nafasi za wanatengeneza mashambulizi yao. Kwa hiyo nikasuggest ni mzuri endapo Priva anasema acheze kama midfield ambaye anatokea kushoto.
Kwa sababu ya mguu wake. Lakini pia ni pasa mzuri, yani pamoja na kwamba hana ubunifu huo wa kuifanya timu ikatengeneza nafasi za kufunga, lakini bado ni pasa mzuri wa kupiga pasi katika maeneo yote ya pembeni na kwenda mbele.
Mzuri.
Lakini kwa namna ambavyo mwalimu Martin alivyomswitch Sakho kuja katika eneo la katikati na kwa spidi aliyokuwa nayo na kwa unyumbulifu aliokuwa nayo na kwa namna ambavyo sasa hivi naona anaanza kuzoea hali ya hewa na mazingira ya nchi yetu, na kiuchezaji unamwona anakuwa comfortable. Kama hatokuwa majeruhi, kwangu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana akicheza nyuma ya mshambuliaji, kwa sababu ana vitu vyote, namzungumzia Sakho, vya kuifanya Simba ikaja katika ile rhythm ya ama mazoea ambayo tumekuwa tukiwaona katika kutengeneza nafasi za kufunga, kwa sababu ana mtu ambaye anaweza akaifanya timu ikatengeneza nafasi na pia yeye akawa sehemu ya kufunga kutumia hizo nafasi